Mbele ya mama yake mzazi, binti anamtaka Prince Chape, eti ana hamu kinoma. Mzigo unaanza katika ufalme wa hakika, na hapa basi tunakutana na binti wa ajabu kinoma, binti ambaye anapenda utamu kuliko kawaida. Siku yake nzima huitumia vichakani, na kitu usichokijua hawezi kukaa muda mrefu bila ya kufanya mambo ya wakubwa. Ikitokea umekutana naye popote pale, lazima atakutaka mwingie kichakani. Kama hapa basi alikuwa akimtaka mganga waingie kichakani wakamalizane. Ni nini sababu iliyopelekea binti huyu kuwa katika hali kama hii? Ni kwa nini anapenda utamu kupitiliza? Mimi kwa jina naitwa Chris Mwana W. Hii hapa ni M.R.STUDIOS. Usisahau kulike, kusubscribe na kuweka komenti yako unatazama ukiwa mkoa gani. Kisha moja kwa moja tuianze simulizi yetu. Mzigo unafunguka na hawa mabinti wawili, mmoja anaitwa Adanaya na huyu mwingine anaitwa Emeka. Hapa basi walikuwa wakimsubiria rafiki yao aliyeko kichakani. Sasa wakiwa hapa, ghafla akatokea mtoto wa mfalme na mabinti wakamsalimia pale. Mwamba akapita zake kwa amani, lakini Adanaya alikuwa amekwisha kumpenda, hivyo alikuwa akimtazama kimahaba kinoma, kiasi cha rafiki yake kutambua hisia zake juu ya mtoto wa mfalme. Sasa kumbe safari ya Prince ilimleta mpaka hapa nyumbani kwa mama yake na Onuma. Sasa huyu mshikaji huwa anampenda sana mtoto wa huyu mama, na hapa basi alikuwa akimwaga sera huku akisema kama akawa mkwe wake basi kila kitu kitakuwa poa kwa upande wake. Kisha akamwahidi atampatia chakula kwa mwaka mzima, yani siku zote za maisha yake, na hata ikifika wakati akaaga dunia basi atahakikisha kwamba siku hiyo atazikwa na farasi 7. Mama akastuka kinoma baada ya kusikia hivyo, kwani hiyo ni heshima ambayo wanapewa falme peke yake. Kisha akamwambia lazima atakuwa mkwe wake, hilo halina shaka kabisa kwa upande wake. Prince akamuulizia Onuma, maana toka amefika hakumuona kabisa. Mama akakosa majibu ya kujibu, kwani mtoto wake alikuwa huku porini. Ni muda mfupi tumepita, binti ametoka kufanya tendo, na hapa basi alikuwa akimsifia sana Mwamba, kwani amejua kumweza. Anamuuliza mshikaji kama anataka raundi nyingine, lakini Mwamba anajibu ametosheka kabisa, maana binti alikuwa bado akihitaji kuendelea. Basi wanakubaliana pale kwamba atakutana tena jioni, kisha Mwamba anaondoka zake. Binti anabaki akimsifia huku akienjoy kinoma. Sasa huku upande wa pili rafiki zake wamemsubiria mpaka wamechoka. Mara ghafla unamwona Mwamba akitokea kichakani huku akijipepea kutokana na uchovu wa kazi aliyoifanya. Wanapiga jicho upande mwingine, hapa wanamwona binti akiwa anaenjoy kinoma. Onuma anastuka sana baada ya kuona rafiki zake, kwani hakutegemea kabisa kama wangeendelea kumsubiria. Na hapa basi rafiki zake wakaanza kumtupia lawama, aliwaweka sana bila ya kuambia kile ambacho amekwenda kukifanya. Hivyo wamemsubiria kwa muda mrefu, yeye akiwa anafanya mapenzi huko. Adanaya alizungumza kwa uchungu sana, na kwa jinsi anavyozungumza inaonekana kuna kitu anakitambua. Onuma kaingilia na kumtuliza, kwani yeye si mtoto mdogo hata kidogo, na kisha anasema hataki kabisa kufuatiliwa maisha yake. Basi kwa hasira binti anaondoka na kuacha rafiki zake. Sasa huku nyumbani, baada ya mama kukosa majibu ya kumjibu Prince, anamwambia kwamba binti ametoka na rafiki zake, ameenda kujifunza kidogo. Wakiwa katikati ya mazungumzo, Onuma anafika, na kwa kuwa Prince ulikuwa ni muda wake kuondoka, basi mama anamruhusu mtoto wake amsindikize mshikaji. Shida ni je, Prince atakuwa salama kweli? Sasa huku upande wa pili, rafiki zake Onuma wanagundua kwamba Prince amekwenda nyumbani kwa kina Onuma, na bila shaka kabisa ana mpango wa kuweza kumuoa. Sasa tatizo ni kwamba wanaume wengi wamekuwa wakienda nyumbani kwa kina Onuma, lakini binti amewakatalia katu katu. Adanaya anasikiliza stori hiyo akiwa na huzuni kinoma, kwani yeye mpaka sasa hakuna mwanaume aliyekuja kwake kwa ajili ya kutaka kumuoa. Na hapa rafiki yake alikuwa akimsifia Onuma akisema ni msichana mzuri anayependwa sana. Maneno yake yaliuchoma sana moyo wa Adanaya. Binti akaanza kufoka pale. Alikuwa anajua kabisa kwamba kuna mtu anakuja kumtembelea akitaka kumuoa, lakini yeye anakuwa busy na wanaume wasiomtaka huku vichakani. Basi rafiki yake akawa anamziba mdomo akitaka asizungumze zaidi. Sasa huku upande wa pili kumekucha, kumeanza kuchangamka. Imefika mahali binti hataki kurudi nyumbani, anataka kwenda mpaka nyumbani kwa Prince. Bila aibu binti akaanza kumpapasa Prince, yaani tayari alikwisha kuonyesha hamu yake ya kulala na mshikaji. Mwamba anamwambia muda umekwenda sana kwa sasa, hawawezi kwenda mpaka nyumbani kwake, hivyo hutoweza kabisa kurudi. Binti anamwambia kwamba hajali hata kidogo. Onuma akasema hajali hata kidogo. Na hapa basi akawa anamuomba mshikaji aweze kumpatia nafasi chumbani kwake. Bila aibu anamwahidi kuwa hatomwangusha. Binti akamwambia mshikaji ana hamu kinoma na mdenyele, na pia atampea vitu hajawahi kuona katika hii dunia. Prince anamwambia kwamba muda bado haujafika, na kama muda ukifika basi kila kitu kitakwenda kama anavyotaka. Binti anamjibu muda ni sasa, na inakuwaje sasa mpaka anampangia muda wa kuenjoy maisha yake. Kisha anazidi kumwomba waweze kwenda kuenjoy, na bila aibu binti anazidi kujisifia akisema na ufundi uliokithiri.
Mwamba anamjibu kwamba yeye kama prince wa ufalme wa hakika na mtu ambaye anazitunza tamaduni hawezi kulala naye kabisa. Hivyo mshikaji anamkatalia binti akimwambia hawezi kulala na mwanamke kwa sasa. Binti akazidi kukazia, muda ni sasa kama anahitaji kweli kumuoa. Mwamba akazidi kukataa, binti akakasirika kinoma. Hivyo mzigo wako unafanya kazi kweli? Una uhai na kuuliza una shida gani kwani? Sikuelewi kabisa. Binti alimdhihaki sana, na moja kwa moja binti akamsogelea huku ambaye ni kijakazi wa Prince. Binti akaanza kumpapasa Ukunu bila ya kujali kwamba Prince angekasirika. Mwamba akakasirika na kumuita huku, ikambidi aache kila alichokuwa anakifanya. Binti akawatukana sana akisema pengine viungo vyao vya kiume havifanyi kazi kabisa. Ukunu akaanza kumlalamikia Prince akimuuliza kwamba imekuwaje, kwani angalia mwanamke alivyokuwa mzuri yule. Binti alikuwa akikutaka kimapenzi, tena amekutaka uogelee katika chungu chake cha maji tulivu, lakini wewe ukajifanya kama humtaki. Nini kinaendelea kwako? Unajua ni kwa nini wananiita mimi Ukunu? Ni kwa sababu ya nafasi kama hizi huwa nazitumia vizuri, tena jinsi ambavyo inatakiwa. Mshikaji akaona Ukunu anazungumza pumba, akaondoka na kumwacha pale. Prince, unaenda wapi sasa? Sasa huku nyumbani kwa mama yake na Ukunu amekuja huyu mshikaji, anamwambia amekuja kumuulizia mtoto wake. Sasa tatizo ni kwamba mara zote mama hajui mtoto wake alipo, hivyo anamwambia hayupo kabisa nyumbani, anatumai hakuna tatizo. Mshikaji anasema yuko hapa kumkabidhi shanga zake alizokota huku porini, na hapa basi akamkabidhi mama yake na Onuma. Kwa wasiwasi mkubwa kinoma, mama akamuuliza amezokota shanga hizo katika mazingira gani. Akakumbuka tukio zima jinsi ambavyo alimuona mtoto wake akiwa anafanya mambo yake. Alikuwa akimlalamikia mshikaji kwamba ameshindwa kabisa kumridhisha, na mwamba alikuwa ni mtazamaji, lakini anamdanganya bi mkubwa akimwambia kwamba aliziokota kando ya mto, pengine binti alizisahau huko, licha ya kwamba mama anajua kabisa mtoto wake hana tabia za kuchota maji. Mwamba akaondoka na kumwacha mama akiwa katika hali ya mshangao. Pengine zitakuwa hazimtoshi, amenenepa sana siku hizi. Mama kaahidi ataongeza ukubwa wa shanga za mtoto wake. Ukunu hakumwacha kabisa mtoto wa mfalme, hivyo akazidi kumuuliza maswali mazito. Inakuwaje kwa upande wake mwanamke anampatia mwili wake tena kwa ridhaa yake, lakini anakataa? Ni kwa nini? Kwani nilimsikia kabisa kwa masikio yangu alitaka kupatia mde mwenye utafune, na wewe ukamkataa kabisa bila ya kuwa na sababu ya msingi. Kuna muda huo unajiuliza kama utakuwa na akili za kutosha kichwani. Ukunu akazidi kukazia akisema kwamba anachokizungumza ni hekima kubwa, tena hekima ya mababu. Basi mwamba akamfukuza kijakazi wake akimwambia kama akimhitaji basi atamuita. Kabla hajaondoka, mwamba akamtaka Prince aweze kuutafuna mdomo wenye. Basi akawa anatilia mkazo sana, unaambiwa hivi. Basi anamtaka kama ikitokea nafasi nyingine basi aweze kuutafuna kabisa, lakini bado mwamba alimfukuza, unaambiwa. Sasa moja kwa moja twende mpaka huku nyumbani kwa kina Onuma. Ni baada ya binti kukosa mdenyele, hivyo hapa anamkatalia mama yake, haitowezekana kabisa yeye kuweza kuolewa na Prince. Hata kama mshikaji amekwisha kutoa ahadi kubwa sana kwa mama, hataki tena kumsikia. Yani binti amemkataa Prince mazima kabisa. Mama anashindwa kuelewa imekuwaje binti yake anazungumza maneno kama hayo. Akimuuliza anamaanisha nini, anataka kumtukana Prince ama ni vipi? Binti anajua kabisa mama yake hawezi kumelewa, hata akimwambia kitu gani haitowezekana, ila yeye peke yake anajua kila kitu kuhusu Prince. Basi mama akazidi kukazia akisema kwamba lazima atolewe na Prince. Ndipo hapo sasa mtoto wake akamjibu kitu kibaya mno, akimwambia mama yake kama anataka basi aende kaolewe na Prince, lakini yeye hataki, bila ya kujua kwamba amekwisha kuvuka mipaka yake. Akazidi kumtukana mama yake na kisha kuondoka na kumwacha mama katika hali ya sintofahamu. Katika hali kama hii, unaweza kufikiria pengine huyu si mtoto wako kumzaa. Unaweza kujiuliza umemkosea Mungu kitu gani? Huku upande wa pili Ukunu amefika hadi kwa mganga, na hapa anamtaka mganga aweze kupiga ramli kumuhusu Prince, maana kuna namna haelewi imekuwaje Prince anakuwa akikataa kabisa kulala na wanawake katika huu ufalme. Na hapa sasa akaanza kuelezea tatizo akisema Prince amekuwa akifuatwa na wanawake wakimtaka kimapenzi, lakini mwamba amekuwa akiwakataa. Basi mganga akajikuta akikasirika kinoma kutokana na maneno ambayo Okunu amekuwa akizungumza. Hapa akamuuliza kama Prince ameamua kuishi katika maisha kama hayo, maisha ya kuheshimu mila na tamaduni, yeye inamuhusu kitu gani? Mganga hakutaka mazungumzo zaidi, akamfukuza Okunu akimtaka aondoke zake. Sasa huku upande pili Prince bado amekuja kwa mama yake na Okunu. Mama amekuwa akijitetea sana mbele ya Prince kwani hana cha kumjibu. Anaomba Prince aweze kumpatia mwanae nafasi kidogo, amvumilie tu. Mwamba anamjibu kwamba anahitaji kuonana naye, anataka kuzungumza naye hata kidogo. Mama anasema hajui mtoto wake alipo, anachokijua alimruhusu atoke, yuko anajifunza namna ya kutengeneza shanga za kiunoni. Walikuja tu hapa rafiki zake na kumchukua kwenda naye, na yeye akawaruhusu. Mwamba akamwambia ampe taarifa kwamba alikuwa hapa na anahitaji kuzungumza naye, kisha anamwaga na kuondoka zake. Sasa shughuli inamkuta akiwa huku barabarani, mara ghafla anatokea Danaya na kujifanya kwamba amepatwa na shida, hivyo anamgomea Prince. Basi moja kwa moja Prince ikabidi aweze kumsaidia bila kujua kwamba alikuwa akiingia katika mtego wake aliyopanga mwenyewe.
Na kisha mwamba anamtaka binti aweze kuwa makini, kisha anaondoka zake. Ilikuwa ni kama Okunu amekwisha kumwelewa kile alichokifanya. Binti alikuwa katika harakati za kumpata mtoto wa mfalme. Sasa ni baada ya Onuma kurudi nyumbani, mama yake anamlaumu kinoma, kwani siku hizi amebadilika, hafanyi kazi hata moja na wala hatulii nyumbani. Yeye anachokijua ni kuzurura tu katika huu ufalme. Sasa hapa mama anamtaka ingie ndani aweze kuchukua chungu, aelekee mtoni moja kwa moja, aende katika maji. Binti anamjibu anatakiwa kuondoka sasa, kuna mahali pa muhimu anatakiwa kwenda. Basi mama yake akazidi kumkazia akisema hatakwenda popote, anachokitaka kwa sasa akakichukue chungu na kisha akateke maji. Lakini binti anakataa tena, mimi ni mtu mzima, huwezi kunipangia cha kufanya. Binti akajikuta akimfokea mama yake, huku mama yake akijitahidi sana kumrudisha mtoto wake katika mstari, maana amepoteza adabu kabisa. Sasa binti alifoka sana na kisha akaamua kuondoka na kumwacha mama yake hapa nyumbani. Sasa hakupita muda mrefu, Adanaya akafika nyumbani kwa mama yake na Onuma, na hapa anamuelezea mama tabia za mtoto wake. Anamwambia kuwa mwanae anajua vichaka vyote vya huu ufalme, wanaume wote wanamjua, na pia amechoka kuona tabia hiyo ikiendelea kwa rafiki yake, hivyo yuko hapa kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Binti akazitoa siri zote za rafiki yake, huku akisema anampenda sana rafiki yake, hataki kuona akiwa anapotea. Anatamani kabisa hata kama ikiwa ni leo rafiki yake aweze kubadilika kinoma. Sasa binti aliongea kwa uchungu sana kiasi cha kumshtua sana mama yake na Onuma. Eti yote anamtaka mtoto wake aweze kubadilika, anampenda sana rafiki yake, maana amekuwa akilala na wanaume wengi sana, tena tofauti kila siku. Binti akamuuliza, mtoto wako yuko wapi kwani? Kama hujui basi nifuate nikuonyeshe. Kwa muda fulani hivi mama hakujua aweze kuamua kitu gani, lakini baadaye akakubali kabisa kupelekwa mahali ambapo mtoto wake yupo. Huku mama akasikia milio tu, anaamua kwenda kushuhudia ili aweze kujua nini ambacho kinaendelea. Mara kuna kijana akatoka nduki, huku mama yake Onuma akimshangaa sana mtoto wake. Basi akawa anamvuta akimpiga makofi akitaka kumpeleka mpaka nyumbani. Binti analalamika akimtaka mama yake mwache, kwani bado binti alitamani kuendelea kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Moja kwa moja mama anamfikisha mtoto mpaka nyumbani, huku mtoto wake akizidi kulalamika. Mama akamuuliza imekuwaje, kwani mbona anamdhalilisha hivyo? Binti akaanza kumlaumu mama yake, kwa nini asingemwacha amalizie mambo yake? Basi mama akazidi kuchoka akimshangaa mtoto wake amezidi kumwaibisha katika huu ufalme. Kwa nini hukuniacha niweze kuenjoy maisha yangu? Yule jamaa alikuwa ni mzuri sana, anaweza kunimaliza. Yani mwamba alikuwa anampa laza, yani anajua kuichapa kinoma. Mama akawa anamzuia pale akimtaka asizungumze ujinga, lakini binti akazidi kuzungumza vitu ambavyo havina adabu kwa wakubwa wala kwa wadogo. Kisha akawa anamuonyesha staili ambazo anazipenda akiwa kichakani. Ndipo hapo sasa mama akajiuliza amemkosea nini Mungu, mbona anakutwa na majaribu makubwa kama haya? Wakati huo binti bado anazidi kulalamika. Basi akajitahidi sana kumtuliza, lakini mtoto wake akakimbia mbio mbio. Mama akajikuta anachoka, mtoto wake amekumbwa na kitu gani kwani? Mama akazidi kuchanganyikiwa. Huku kwa Prince Adanaya akamletea chakula. Binti anaonekana kujali kabisa, lakini mwamba akaonekana kupenda kabisa kile ambacho amekifanya binti. Kisha jamaa anasema hakumbuki kama ana urafiki wa karibu kiasi cha yeye kuweza kumletea chakula. Basi mwamba alimkata shombo kinoma, hakuwa na haja kabisa ya kuweza kumletea chakula. Binti anasema amefanya kitendo cha utu. Prince anamwambia aachane na misheni yake kisha ondoke. Binti anamjibu hana misheni yoyote juu yake, hivyo atakiacha hiki chakula hapa na kisha ataendelea na safari yake. Binti akaondoka. Kweli bwana, binti akaondoka, lakini mwamba akimtaka aondoke na chakula chake. Sasa bila kupoteza muda, mwamba akawa amemuita Okunu. Okunu akafika pale alipoitwa na Prince. Mwanzo alimtaka mshikaji akitupe, lakini jamaa alipoangalia na kukuta ni nyama, akaamua kukila chakula kile. Prince alihisi pengine kwenye chakula kungekuwa kuna sumu, lakini hakukuwa na sumu kabisa. Huku upande wa pili binti anamlalamikia sana rafiki yake, na hapa ilikuwa ni baada ya Danaya kutoa siri ya rafiki yao kwa mama yake mzazi. Adanaya anasema ilikuwa ni bora yeye kama rafiki kuweza kumwambia mama yake na Onuma kuliko mama yake akisikia maneno hayo kutoka kwa watu wengine baki. Lakini rafiki yake akaonekana kupendezwa kabisa na kitendo alichokifanya. Adanaya anamtaka rafiki yake apunguze kamdomo, amekuwa akizungumza kinoma, kisha anampuuza na kuondoka bila ya kuweza kufikia maelewano. Ndipo hapo sasa binti akagundua kwamba pengine anakwenda kwa Prince, anakwenda kumwelezea kuhusu tabia za Onuma. Basi ikambidi mfuate nyuma ili aweze kumzuia. Kweli bwana, bidada Danaya amekwisha kufika mpaka nyumbani kwa Prince, na hapa basi amekuwa akimshauri Prince asimuoe kabisa mwanamke anayetaka kumuoa. Ndipo hapo mwamba akagundua pengine binti amekuwa karibu yake akimtaka kimapenzi. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia, hauelewi chochote kinachoendelea. Mwamba akamkataa na hapa akaanza kumuita huko. Haukuchukua muda huko kijakazi wa Prince akawa amefika unaambiwa, na kabla hajamshika binti akaishika njia yake na kuondoka zake. Sasa siku nyingine tena mwamba akiwa njiani kuelekea anapokwenda, ghafla binti akamtokea kama mara ya mwisho tu, akaanza kumletea mizengo unaambiwa. Basi mwamba akakasirika kinoma, akamwambia alikwisha kumuonya akitaka asimzoee hata kidogo. Lakini sasa Binti akamwambia, najua kabisa unanichukulia kama mtu mbaya, lakini mimi si mtu mbaya kabisa. Mimi nataka kukusaidia, maana njia unayoendea pengine ukapotea. Mwanamke ambaye unataka kuolewa naye sio mtu mzuri kabisa, na leo yuko hapa akitaka kuweza kumpatia ushahidi ili kuweza kumsaidia. Basi binti akamtaka aweze kumfuata, aweze kumwonyesha kitu ambacho kinamhusu Onuma. Mwamba akamjibu hataki kabisa kuona chochote ambacho anahitaji kumwonyesha. Binti akamtaka aweze kutuliza hasira yake, kisha aweze kumfuata na kuona kitu ambacho anataka akione. Sasa huku upande wa pili, Onuma amekuwa akimlazimisha mshikaji mmoja waweze kufanya mapenzi. Mwamba akawa anakataa akisema baba yake amekwisha kumkataza. Wakati huo binti anataka kupigwa msipa, yani anahitaji kinoma, huku mimi nikihitaji kumpiga huyu mshikaji kiganja, maana anazingua kinoma. Binti akawa anainama akimwambia kwamba atampatia kitu ambacho hajawahi kupewa na mtu yoyote yule, lakini bado kichwa cha mshikaji kilizidi kuwa kigumu, akikataa katu katu. Binti akawa analazimisha pale, lakini wakati huo huo ndipo Prince alitokea na kuona kila kitu. Alimuona kabisa binti akiwa analazimisha mapenzi. Mwamba akaamua kugeuka na kuondoka zake. Onuma akazidi kulazimisha pale, lakini jamaa alikataa katu katu. Sasa huku upande wa pili, Adanaya anashindwa kumuelewa Prince. Alihisi pengine angempatia nafasi. Binti anazidi kutilia mkazo akionyesha kwamba anachokifanya binti ni kibaya kinoma, hivyo angemwacha tu na kuungana naye, maana yeye ni mrembo kinoma na yuko hapa kwa ajili yake. Sasa binti alizungumza sana akijipigia mnada akihitaji kuona mshikaji, bado alikataa. Cha zaidi akamuuliza amefanikiwa kupata kitu gani, kisha akamwambia hawezi kuwa na mwanamke kama yeye, sio mwanamke wa hadhi yake, hivyo anamtaka akae mbali kinoma, na pia hataki kabisa kumuona popote pale akiwa karibu yake. Na kisha Prince akaamua kuondoka zake. Siku nyingine tena Prince akaamua kufika mpaka nyumbani kwa kina Onuma, na hapa basi akawa anamlaumu kinoma kutokana na kile ambacho amekiona siku ya leo. Alihisi pengine anajiheshimu, lakini siku ya leo ameona tofauti. Leo kamuona huko kichakani akimwomba mwanaume aweze kumfanya. Binti akamtuliza na kisha akaanza kumuuliza maswali mazito. Mara ya mwisho alipoangalia hujalipia mahari kabisa, hujanioa, kama kunioa hunioi. Sasa kwa nini unauliza maswali yote hayo? Kwa nini? Binti akampa onyo kali, naomba unisikilize vizuri, mimi hapa ni mtu mzima, ninaamua jinsi ya kuishi maisha yangu ninavyotaka mwenyewe. Basi binti akamtaka asimpangie kile cha kufanya. Hata hivyo mara ya mwisho alimpatia, lakini akamkataa. Unakumbuka kitu gani umefanya? Ulikuwa unafanya kama kile ambacho ulichonacho hapo chini hakifanyi kazi kabisa. Sasa hivi nimeamua kuwapa watu wengine, unalalamika. Kwa nini unalalamika? Kwa nini? Kisha binti akasema mawazo yake hayana maana kabisa, nadhani umenielewa. Mwamba akamwambia aenjoy maisha yake, kisha akaondoka na kumwacha binti hapa. Sasa siku moja hivi Prince na Okuno walikuwa wakielekea mahali fulani, lakini sasa walipokuwa njiani, Mwamba akasikia tumbo lake linavuruga, akamwomba mshikaji ampatie nafasi, kwani tumbo lake tokea asubuhi limekuwa likimsumbua kinoma yani, na hivyo basi ikambidi ajitetee ili aweze kupata nafasi ya kwenda kujisaidia. Ndipo hapo sasa Prince akamtaka aweze kurudi mapema sana, na kama ikitokea amechelewa basi hatamkuta kabisa. Basi Mwamba akazama kichakani, lakini huku upande wa pili kumbe Mwamba alikuwa na mpango tofauti kabisa wa yeye kuweza kukutana na Danaya. Sasa binti amekuwa akimpenda sana Prince, hivyo anamtumia Okuno kuweza kumpata, na hapa alikuwa akimuuliza kama atakuwa amemwambia Prince kwamba yeye ni mwanamke anayeweza kumfaa. Anamtaka mshikaji aweze kumwambia Prince anampenda kinoma, yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yake, anaweza hata kuogelea baharini, yote kwa ajili yake. Binti akamwaga sera kinoma, akaonyesha namna anavyompenda sana Prince. Naomba mwambie kwa ajili yake Mungu aliweza kuniumba na kunileta duniani. Ndipo hapo sasa Okuno akatumia nafasi hiyo kuweza kumpata binti kimapenzi. Na hapo sasa Mwamba akamwambia kabla hujaogelea kuivuka bahari, akamuuliza kama atamruhusu aweze kutafuna mde mwenyewe wake. Yaani Mwamba alikuwa akitaka mambo ya mipinduko. Binti alikuwa tayari ameshajiandaa, anachokitaka ni aweze kumpata Prince. Hivyo sasa akawa anatafuta sehemu ambayo wanaweza kuanza jambo lao. Mwana akafurahia kinoma, kwani leo anaitafuna pisi nyeupe, na pia isingekuwa rahisi kwa upande wake kuweza kuipata katika maisha yake. Sasa huku upande wa pili Mwamba alisubiria kinoma hadi akachoka, hivyo akaamua kuondoka zake. Sasa moja kwa moja Prince alifika mpaka nyumbani kwa kina Onuma, na hapa akamkuta binti alikuwa katika harakati za kutoka kwenda kwenye mahangaiko yake. Mwamba akawa anamwambia yeye ni mwanamke mzuri kinoma, na kama inawezekana aweze kubadilisha tabia zake. Mwamba kwa nafasi nyingine anamtaka binti arekebishike, lakini binti anaanza kumwagia chafu. Binti anamwambia alimpatia nafasi ya kuweza kulala naye, lakini bado Mwamba alimkataa kana kwamba maungo yake ya kiume hayafanyi kazi kabisa. Hivyo akamtaka mshikaji kama akisikia amempatia mtu mwingine basi asilalamike. Lakini bado Prince anaonekana kumpenda bidada, huku akimtaka achane na kile ambacho amekuwa akifanya kila siku. Bado binti anabaki na msimamo ule ule, kama yeye hawezi kutumia mali anayompatia, sasa ni kwa nini aache kuwapatia watu wengine waweze kukitumia? Binti alizungumza kwa dhihaka kinoma, kisha akaondoka na kumwacha Prince.
Hapa Prince akajua kabisa kimekwisha kuumana. Sasa upande wa mganga amekiona kiza kimetanda, hivyo hii ni dalili mbaya sana katika ufalme huu. Na baada ya kiza kuondoka, anaamua kuitafuta sababu. Punde si punde, mwamba anakutana na mganga mwovu kutoka katika ufalme wa Sise. Sasa hawa wawili hawajawahi kuelewana hata kidogo, kwani mmoja amekuwa akitenda matendo mazuri huku mwingine akiangamiza watu. Yeye anachokijua ni kuangamiza nafsi za watu wasio na hatia. Ndipo hapo sasa mwamba anampatia onyo kali akimwambia kwamba hatuishi katika hii dunia kwa muda mrefu hata kidogo. Hivyo kama anataka kuendelea kuishi basi abadilishe tabia zake kabisa. Sasa iko hivi, Prince amekaa mbali na ngome ya baba yake, na hii yote ilikuwa ni kutimiza mila na desturi, na huku amewekwa na mganga aweze kukaa siku 100, siku ambazo anatakiwa kuishi akiwa msafi na mwisho aweze kutoa kafara, na baada ya hapo atakuwa kamili kabisa kurudi katika ngome ya babake. Kwa sasa mwamba anatakiwa kuwa makini na kile ambacho kimemleta katika hii ardhi. Hatakiwi kuleta mchezo hata kidogo, kwani akicheza kidogo tu anaweza kupoteza maisha. Sasa mwamba anatakiwa kufanya mila na tamaduni, na baada ya siku 100 anatakiwa kumchagua mwanamke mmoja ili aweze kumwoa. Na hapo pia mwamba anatakiwa kuwa makini kinoma, kwani mwanamke atakayemoa atakuwa queen wa miaka ya baadaye, yaani malkia. Mwamba akasema anaelewa kile kitu ambacho mganga anamwambia. Sasa kutokana na maelezo ya mganga ni hivi, mwamba hatakiwi kabisa kulala na mwanamke, kwani mwamba akifanya hivyo siku ya kuweza kutoa kafara, mwamba anaweza kupoteza maisha yake kabisa. Na hapa pia mwamba akasema anaelewa kabisa. Kisha mganga anaondoka zake na kumwacha mshikaji. Sasa huku upande wa pili Ukuno amekuwa akiendelea kujitafunia mali hapa, na yote imekuwa ni kwa sababu ya kumtaka Prince. Binti anaamini kwamba mwamba atamsaidia kuweza kumpata Prince, na kutokana na hilo binti amekuwa akisubiria kwa muda mrefu bila kupata majibu. Basi mwamba amezidi kumdanganya siku baada ya siku ili azidi kupata anachokitaka. Binti anapoa pale akimwamini mshikaji, akahisi pengine mambo yatakuwa sawa tu. Sasa mida fulani hivi binti alikuwa akitembea zake barabarani, lakini kumbe kuna kidume kilikuwa kimejificha kichakani. Mwamba alikuwa anamkwepa kwa sababu kama angeweza kuonekana basi angetumika vibaya siku ya leo. Mwamba analalamika kinoma, amemchoka sana huyu binti, amekuwa akizitumia nguvu zake juu yake kila siku, anachoka kinoma. Hivyo mshikaji akamshukuru sana Mungu kwa kuweza kumwepusha naye. Ni siku nyingine tena Adanaya akafika nyumbani kwa Prince akawa anamuita pale, lakini kwa bahati mbaya mwamba hatokei, akatokea huku. Na hapa sasa anamtaka asiendelee kupiga kelele, binti anataka haki yake, kwani mwamba alikuwa akimwahidi kwamba ipo siku atampata Prince kama mpenzi wake. Binti akajikuta akilalamika kinoma, lakini mwamba alikuwa amekwisha kubadilika, na hapa anamwambia hata iweje hawezi kuruhusu binti kama yeye akawa mke wa Prince. Sasa kama aliweza kumruhusu aweze kumtafuna, ni nani anajua wanaume wangapi wamekwisha kutafuna mdomo wenyewe wake. Kutokana na maneno hayo binti akajikuta kapoa. Basi mwamba akampatia onyo kali akimtaka asirudi tena hapa nyumbani kwa Prince. Kisha baada ya hapo mwamba akamuaga na kumpatia kumbato la kwaheri. Basi mwamba akajitenga pale. Huku upande wa pili Onuma akajikuta na washo kinoma, anatamani ampate mtu wala wa kuweza kumtumia. Kwa bahati nzuri ama mbaya, binti akakutana na mganga. Binti akamtamani kinoma, kwenye akili yake akawa anawaza kwamba hajawahi hata siku moja kuimung'unya pipi ya mganga. Hivyo binti akawa anajiumauma pale akisema anajua anachokitaka kukizungumza, lakini ni vile tu anashindwa kiweke katika mfumo gani. Mganga akamtaka aweze kuzungumza kwa namna yoyote ile ambayo anaweza kumwelewa, na kama kutakuwa na muhimu basi ataweza kumsaidia hapa hapa. Oho, binti sasa akaanza kumpapasa mganga, akaanza kumlegezea sauti unaambiwa. Mganga akamuuliza kama anaumwa, binti akasema hata kama anaumwa basi anaumwa kwa sababu yake. Anachomtaka kwa sasa aweze kuingia naye kichakani ili aweze kumsaidia, maana na hamu kinoma. Binti akasonga kwenda kutazama kichaka kizuri, akarudi na kumwonyesha staili anayoitaka. Ndipo hapo sasa mganga akazidi kuchanganyikiwa, haamini kabisa macho yake. Binti anamwambia anaamini atakuwa na mdenyele mkubwa kinoma kama jinsi ambavyo mwili wake ni mpana, hivyo na mali yake itakuwa ni kubwa kinoma. Da, ilikuwa ni hatari sana. Mara ghafla binti akaanza kuinama akimuonyesha kitu ambacho nakitaka. Basi mganga akawa anamkataa pale akimpa onyo kali, kisha akaondoka na kumwacha binti akiwa katika hali ya sintofahamu, kwani bado binti alikuwa na hamu kinoma ya kuendelea kubaki naye. Hata alipoondoka binti aliendelea kuinama akiendelea kumtamanisha. Alimuita sana mganga akimwomba, lakini mwamba hakugeuka tena. Sasa kutokana na kubadilika kwa tabia mtoto wake, mama akaamua kufika mpaka kwa mganga akimtaka apige ramli aweze kujua kitu gani kinamsumbua mtoto wake. Basi haraka sana mganga akaanza kuifanya kazi yake, na kisha akagundua kitu cha tofauti sana kutoka kwa mtoto mama huyu. Kila nikiangalia kwenye ramani naona kabisa kuna tatizo kubwa sana kwa mtoto wako. Mama akasituka kinoma huku akimwomba mganga aweze kumsaidia. Kwa sasa mganga akamtaka mama aweze kwenda nyumbani, huku yeye akiandaa vifaa vinavyotakiwa kwa ajili ya kufanya shughuli. Basi wataifanya shughuli husika bila wasiwasi. Kisha mama akaondoka huku akiahidi Atarejea na mwanaye. Sasa huku upande wa Danaya, yeye ameamua kufika mpaka kwa mganga, na hapa anamtaka mganga aweze kumroga Okunu, maana alimtumia vibaya bila kumpatia kile ambacho alikuwa anakitaka. Sasa mganga ameamua kubadilika bwana, na hapa anamwambia ni bora kama ataweza aweze kuyafuatilia maisha yake kuliko kuendelea kuwaumiza watu wengine, haswa wasiokuwa na hatia. Mganga kwa sasa hataki kumsikiliza hata kidogo, na hawakufikia hatua nzuri. Ikafika wakati kila mmoja akawa anamfokea mwenzake, na mwisho wake mganga akamfukuza kabisa Adanaya. Adanaya akaondoka zake. Sasa moja kwa moja turudi huku upande wa Onuma. Alikuwa amekosa nyama kwa kuwa na hamu, yuko tayari kula hata majani, japo mara zote alikuwa akimkataa huyu mwamba kwa kuwa hawezi kumridhisha, lakini leo ana shida naye, ana hamu naye kinoma. Mwamba anasema amekuwa akitumia nguvu zake juu yake. Binti huwa haridhiki, yani anatumia nguvu zake zote kwa ajili yake, lakini bado haonyeshi shukurani. Binti akawa anamwomba msamaha na kisha binti akazidi kumwomba kama inawezekana amwekee kidogo tu. Ikafika wakati binti akawa anabambia hadi migomba ili kumwonyesha mshikaji kwamba ana hamu kinoma, lakini mwamba hakutaka kumwelewa, hivyo akaamua kuondoka zake na kumwacha binti akiwa katika hali ya sintofahamu. Ikabidi binti arudi nyumbani. Hapa akamkuta Prince akiwa na mama yake, na bila uoga binti akamtaka Prince waweze kuzama mpaka ndani, yaani walau akamsaidia kuondoa hamu zake. Hakujali kuhusu uwepo wa mama yake. Yeye alichokuwa anakihitaji ni mdenyele tu, akafanikiwa mpaka kumsimamisha mshikaji. Mama yake akainuka akiwa na ghadhabu, na hapa akataka kumwadhibu. Hakuwa katika ufahamu wake wa kawaida, alikuwa akihitaji mdenyele kinoma noma. Basi mama akamtaka binti yake ingie ndani aweze kumwacha na Prince. Ugomvi ulivyozidi kuwa mkubwa, Prince akaamua kusogea pembeni ili kuweza kupatia nafasi. Sasa baada ya tukio lile, moja kwa moja wakamchukua na kumpeleka mpaka nyumbani kwa mganga, na hapa sasa mganga akaanza kuisoma ramli, huku binti bado akiwa na hamu zake, hivyo bado alikuwa akimsumbua Prince aweze kumsaidia kutoa hamu zake. Kisha mganga anafika na kumkumbusha kitu kidogo. Miaka ya nyuma kidogo, kuna mtu aliweza kumpatia zawadi, zawadi ambayo iliweza kabisa kuharibu maisha yake mpaka sasa. Basi akamtaka binti aweze kukumbuka kila kitu, lakini binti akashindwa kabisa. Lakini baada ya muda binti akaishiwa na nguvu kidogo, na hapa sasa akakumbuka kila kitu. Kipindi cha zamani katika ufalme huu, wanaume wengi walikuwa wakimtaka kinoma. Kila mwanaume alimfuata akitaka kumuoa aweze kuwa mke wake, lakini binti alikuwa akikataa katu katu. Sasa kwa kuwa wanaume walikuwa wakimtaka sana, ilifika wakati rafiki yake ambaye ni Danaya alifika mpaka kwa mganga akitaka kumloga, maana yeye hapati wachumba kabisa, hakuna anayemtaka. Lakini mwenzake amekuwa akipata watu kila siku na anawakataa, hivyo namloga, anamtaka aweze kulala na wanaume wote katika ufalme huu. Binti anasema hata hivyo Onuma hamzidi kwa chochote kile, yaani hamzidi hata kidogo. Lakini licha ya hivyo, wanaume wote katika ufalme huu wamekuwa wakimfuata yeye peke yake na kumwacha yeye. Hata kama ingekuwa ni yeye asingeweza kabisa kuruhusu. Basi mganga akamtaka aache kuzungumza sana, afuate kile alichomwelekeza. Akamtaka ahakikishe kwamba binti anaivaa shanga hiyo, na baada ya hapo atarudi hapa kilingeni kwa ajili ya kuja kumshukuru mganga. Basi binti akaondoka kwa furaha kinoma, na moja kwa moja akafika mpaka nyumbani kwa Onuma. Kwa kuwa alikuwa ni rafiki yake, binti akamwamini, akamruhusu amvalishe shanga ile. Lakini baada ya kuvaa tu, kuna roho chafu ikamwingilia binti, na baada ya hapo sasa binti akawa katika hali mbaya ya kuwataka wanaume kimapenzi. Na hapa sasa bila ya kutongozwa, binti amekuwa akitaka washikaji waweze kumtafuna, naambiwa. Binti akajikuta akilala na wale ambao aliwakataa hapo kabla. Wamba wakaanza kutangaziana kwamba bidada anagawa utamu. Ndipo hapo sasa binti akakumbuka kile kitu ambacho kilitokea hapo kabla. Kumbe rafiki yake hakuwa mtu mzuri na shanga alompatia ilikuwa ni mbaya sana. Mama yake Onuma akajikuta akipata furaha baada ya kusikia hivyo, kwani mwanae atapona sasa. Basi baada ya hapo mganga akamwekea mkono wake na kuondoa kila uchawi, akaondoa kila kitu kwa binti, na mateso alikuwa nayo Onuma moja kwa moja akamrudia binti, akajikuta anachekacheka tu kama kichaa. Binti akapoteza ufahamu wake wote, yaani kile ambacho alikuisha kumfanyia Onuma sasa kimemrudia yeye, na tena kiko mara mbili. Anajikuta akikimbia tu bila kujua anaenda wapi, na huku Onuma anavuliwa shanga ya kichawi ilikuwa ikimtesa na kumweka katika kifungo cha muda mrefu sana. Kisha mganga akachukua shanga ile, mama akafurahi kinoma baada ya kuona mtoto wake akiwa katika hali ya kupona sasa. Kisha baada ya hapo Onuma pamoja na mama yake na Prince wakaondoka kuelekea nyumbani. Sasa baada ya pale binti akajikuta akilia kinoma kwa kile ambacho alifanyiwa na rafiki yake alikuwa anamwamini sana. Binti anajikuta machozi yakimiminika ya kutosha kwa kuwa alimwamini sana rafiki yake. Rafiki alikuwa mbaya sana kwenye maisha yake. Amebakiza rafiki mmoja, lakini naye pia hamwamini hata kidogo, maana kwa sasa yuko katika maumivu makubwa ya moyo pamoja na akili. Binti hana amani, anatamani hata kujiondoa uhai wake. Siku chache baadaye akaamua kumfuata Prince, akitaka kuzungumza naye kidogo. Akalia sana akisema hafai kabisa kuendelea kuishi katika hii dunia, yaani kwa sasa amekwisha kukata tamaa ya kuendelea kuishi. Lakini Prince anamtuliza, anamtaka akae sawa kwa sasa, kwani siku sio nyingi, watu watasahau kila alichokifanya na kila kitu kitakuwa sawa. Na pia anamwambia bado anampenda, tena anampenda kinoma noma. Siku moja hivi Okuno anafika nyumbani kwa mganga, na kumbe mganga alikuwa akimtafuta sana. Mwamba akaanza kulalamika akisema kwamba anapitia ndoto mbaya sana, hana amani, anamtaka msaidie. Mganga anamwambia kwamba yote yanamtokea kwa sababu amemwacha Danaya, kwani Danaya ni mwanamke wake wa ndoto. Mizimu inasema yule ndo mke wake alipangiwa hapo baadaye, hivyo anatakiwa kumtafuta na kuishi naye. Japo Mwamba hakutaka kabisa kusikia hivyo, hawezi hata kidogo kuishi na mtu ambaye ana ukichaa. Basi mganga akamtaka mtafute, kwani yuko na mimba yake, yaani ana kiumbe chake tumboni, hivyo amtafute, la sivyo ataishi maisha magumu sana katika hii dunia na hatuamini kabisa. Kweli bwana, Mwamba akamtafuta Danaya, lakini maisha yao yalikuwa ni kama hivi. Mwamba anapitia mateso kinoma, maana binti alikuwa akimng'ata tu, yani kila saa. Wakati upande wa pili, binti bado amekata tamaa, lakini penzi la Prince kwake limezidi kwa kilo 150. Anampenda kinoma, licha ya binti kusema kwamba hamfai tena, basi mshikaji bado anamtaka, anahitaji kuendelea kuwa naye. Anamwambia kuwa anampenda sana, tena kwa sasa hatomwacha umie tena, na anamtaka binti aweze kujiandaa, kwani yeye ni malkia ajaye. Na hapa sasa tunakuwa tumefikia mwisho wa story hii tamu. Niambie kwenye comment section ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na story hii, na kama ingekuwa ni wewe ungeendelea kumpenda tena huyu mwanamke? Hapa ni MR.STUDIOS, mimi ni Chris Mona W. Usisahau kusubscribe, kuweka comment yako na kupenda sana, hata kama hakuna nikupenda katika hii dunia, na kuomba baki salama, usikate tamaa, endelea kuvuta pumzi. Wewe ni muhimu sana katika maisha yangu. Tukutane wakati mwingine. Bye.